Hii tumeyaweka mezani. Nafikiri pia ni washukuru wale ambao wameweza kuleta zile plays, zile poems za kuweza kutupatia matumaini na kutufunza mengi. Unajua saa nyingine tukizungumza kama hivi watu huwa hawaelewi, lakini tukileta michezo kama ile, tukitoa yale mashairi, huwa inakuwa ni vizuri zaidi na kwa urahisi watu wanaelewa yale mambo yanayojiri katika mambo ya femicide. Tumekuja kuzungumzia mambo ya mauaji ya wanawake katika taifa hili la Kenya. Na mimi niwafahamishe, safari hii tumewezeshwa na rais wetu wa taifa hili la Kenya, Daktari William Samoei Ruto. Mheshimiwa Rais anaghadhibika pakubwa anaposikia wanawake wanauawa, kwa sababu yeye ni mtoto wa mwanamke. Ile siasa ya kusemekana serikali hii inaua watu, yale ni maneno ya kumchafulia rais siasa yake na kazi yake katika taifa hili. Hii si kazi rahisi. Mheshimiwa Rais amewawezesha wanawake 47 kuweza kutembea, kila mtu hizi wiki mbili anatembea katika kaunti yake kuweza kuhamasisha wananchi wake juu ya swala hili la femicide. Ni vipi tutaweza kuvuka katika safari hii? Ni vipi tutaweza kuliepuka swala hili la mauaji ya wanawake? Kitu cha kwanza, mjue yule unayetembea naye, wewe kama mama, wewe kama msichana, na pia wewe kama kijana. Imetokea hivi, najua mara nyingi ni ya wale wasichana wetu, na wale wasichana wetu ni sisi ndio tumewazaa. Zungumza na msichana wako, au tuzungumze na wasichana wetu, tuwaambie ni nani ambaye ni rafiki yako, si wa kike pekee, hata wa kiume. Tuwe open, tuwe na urafiki wa karibu na watoto wetu. Wazazi tuko mbali na watoto wetu. Wazazi hatujui maisha watoto wetu wanaoishi. Msichana wako ana simu kubwa, huijui alinunuliwa na nani, si ndio? Msichana wako ana nguo nzuri, nguo ya kifahari, lakini wewe hujui amenunuliwa na nani. Na hayo ni maisha tunaishi naye tu pale ndani ya nyumba. Msichana amenunua dera lake, ukiangalia ni wa darasa la 8, amenunua dera lake na mtandio, lakini wewe kama mzazi humjui yule anayemdhamini au anayesimamia mambo yale. Hili ni jambo ambalo wazazi lazima tuwe careful, si nyinyi peke yenu, hata sisi viongozi. Hakikisha wewe ni rafiki mkubwa wa mtoto wako. Make jokes. Kuwa na mkutano na watoto wako. Panga siku yako, kama sisi Waislamu baada ya Juma vile tumetoka msikitini. Hakikisha umeweka watoto wako. Anza kuweka hiyo culture ya mikutano ndani ya nyumba. Nimeona wazazi wachache wamekuwa na hiyo culture ya kuweza kufanya mikutano na watoto wao. Baada ya Juma mmetoka Ijumaa mnakula chakula. Baada ya Juma jioni kabisa unahakikisha mumeita watoto wako, mmekaa chini mnafanya dua kwanza. Mnasoma. Mnafanya dua alafu mnazungumza maneno ya kidunia. Wewe ndugu yangu ambao ni Mkristo, umetoka kanisani Jumapili, una time na watoto wako, hata wale wadogo kabisa. Talk to them. Waongeleshe kuhusu maneno ya dunia ya leo vile yalivyo. Sisi wengine tulipata bahati sana. Mimi nilifundishwa mambo mengi sana na nyanyangu. Alikuwa ananiambia maneno mpaka kuoga, alinifundisha kuoga. Ananiambia mwanamke ukioga lazima sehemu fulani usikose kuigusa. Na hivi ndio siku jinsi ya kuigusa. Na usiiweke sabuni. Sikuwa najua maneno hayo na sikuwahi kuyapata na mtu mwingine yoyote. Nyanyangu peke yake ndio aliniambia hayo maneno. Saa nyingine nyanyangu anaweka maji, namwekea maji ya moto. Ananiambia twende tukaoge. Naenda na nyanyangu chooni tunaoga wawili. Sasa vile anavyooga na kujisugua mwili wake, najua nasoma, oh kumbe mahali fulani lazima upaguse. Anakwambia nisugue mgongo. Ni wangapi leo hii wanaoga na wajukuu zao na watoto wao? Na unamuonyesha zile sehemu za hatari. Na unamwambia zikiguswa zinakuwaje sehemu kama hizo. Lakini wazazi wengi tumelifungia jicho swala hilo. Kwa hivyo kule kumfahamu mtoto wako maisha yake anayoishi, ni nani anatembea na yeye. Kama ana boyfriend, jua huyo boyfriend yake si vibaya. Kama miaka yake imemruhusu, amepitisha miaka 18, 19 hapo, kukuwa na boyfriend si makosa. Akiwa na yule rafiki wa kiume, yeye pia mjue.
Na pia ujue anampeleka vipi yule msichana wako, si ndio? Hayo ni maneno yako, hata sisi Waislamu tutayakataa kwa sababu sisi kina Fatuma Masito tumepita ule umri, lakini ni mambo yanafanywa huko nyuma, behind the curtains watoto wanafanya. So tujaribu tuwe tunazungumza na wao, aidha abstain, yani awache kabisa, na haiwezekani, tusidanganyane, haiwezekani. You must have a friend when you are 18 years and above. Kwa hivyo ni maneno ambayo wazazi tusiyafungie macho. Wasichana wanakwenda wanauliwa kwa malodging. Huku kwetu bado hayajafika sana, si ndio bwana chief? Huku kwetu hayajafika sana. Lakini mwenzako akinyolewa na wewe weka kichwa chako maji, ujue siku moja na wewe utanyolewa. Na mimi sitaki mtu wa Kwale County awe mfano. Kisikia mwenzako ananyolewa huko, Waswahili wanakwambia weka chako maji. Kwa hivyo tusione yanatokea kule kwa wenzetu tukafikiria hayataweza kufika hapa. Kitu chochote kinaweza kutokea, si ndio? Nimesema wazazi tuwe friendly na tujue hii femicide ni nini, tuifahamu vizuri. Katika yale mazungumzo yote wataalamu wa haya maneno wameyazungumza, mimi nimeelewa vizuri. Na wewe je? Na wewe je kama mzazi mmeelewa vizuri na jinsi ya kuyakiuka? Na uswala la unyanyapaa. Wacha niwaambie story kidogo. Nilikuwa mdogo. Kina mama, hello. Tunasikiana? Najua matumbo yanakwangura sasa. Ningejua hivyo ningepika sufuria moja ya pilau hapa tukagusagusa kidogo. Lakini in future nitafanya hivyo. Leo munisamehe. Sawa sawa. Nilikuwa msichana mdogo. Nikiwa siku zangu za shule, nikiwa secondary. Kama sisahau ni form 2 kama kakangu alivyosema, mimi nilisoma Taru Secondary School. Na nilikuwa head girl wa hiyo shule that time. Na anakumbuka vizuri sana shule wakati wa miaka yangu 4 niliyokuwa pale shuleni, hakuna siku watu walifanya strike. Na nilikuwa nimeidhibiti ile shule hata kushinda principal mwenyewe. Mimi nilikuwa na badge mbili, school head girl na overall school captain. Hata yule head boy alikuwa hashindi powers zangu. I was the overall school captain. Taru. Walimu wangu mpaka leo huwa hawasahau. Nilikuwa msichana wa kipekee ambaye hajawahi kuonekana, na ndiyo kumbe nilikuwa naanza kukuza uongozi. Na nimekuwa katika mashirika mengi ambayo nimefanya fanya vibarua, kila mahali nikifika napata nafasi ya uongozi. Nilipomaliza form 4 nilikwenda kudondoa kahawa katika zile kampuni za buni kama side hustle. Nafikiri nilidondoa buni kama hata sifiki mwezi mmoja, nikawekwa supervisor. Supervisor wa hiyo godown ilikuwa inaitwa Mwangi Coffee. So nataka niseme hivi, hata nimeingilia hiyo story, ilikuwa ni kando kidogo. Wakati nilikuwa kidato cha pili nakumbuka kitu kama hivi. Kwanza mimi nilikuwa msichana wa kupenda kutembelea my relatives. Napenda sana kutembelea relative kwa sababu mimi nilikuwa naishi kijijini. Mimi nimezaliwa tu Matuga constituency, mahali kunaitwa Waa pale. Lakini shule zikifungwa naenda kwa mashangazi zangu, kwa babu zangu, kwa wajomba zangu. Yaani kila likizo mimi naitwa mtu wa trip, sikosi trip. Na babangu alikuwa hakatai. Lakini kumbe yale masafari jamani ni hatari kwa watoto wetu. Afadhali mtoto wako asisafiri kwenda kwa yoyote. Na kama unasafiri, safiri na yeye. Mwende mkashinde tu na murudi. Nika happen kuwa na kazini yangu ameolewa na bwana mmoja kidogo alikuwa tajiri tajiri kidogo, alikuwa na pesa. Sasa nilikuwa napenda kwenda kule kwa sababu najua kula kula si shida. Na ma-outing kidogo. Those days kulikuwa na zile sinema za nje. Sinema za yani tunaenda mahali sio kuangalia kwa nyumba. Moons Cinema. Na hii gani nyingine mnaikumbuka? Moons Cinema na nini? Kenya Cinema, Majestic Cinema. Ushaona tunakwenda sinema. Sasa siku moja tukiwa tuko katika ile hall ya sinema, shemegi yangu akanionyesha maajabu. Si unajua sinema ikiwa inaonyeshwa mataa yanazimwa, si ndio? Sasa tumebaki mimi na huyo dadangu, mtoto wa mjombangu. Mimi ni wa mke, yeye ni wa mume. So tumekaa hivi, yule bwana amekaa katikati. Mimi niko huku na dadangu amekaa huku, mataa yamezimwa. Basi jamaa yuanipapasa tu.
Alinidhulumu hakunidhulumu? Amenikosesha raha kabisa kwa sababu yale maneno nilikuwa siyajui. Sasa nimejikunja, sina raha, hata ile sinema si concentrate kule. Lakini siwezi kusema, nitamwambiaje yule dadangu? Anaweza kufikiria mimi nimetafuta yale maneno, si ndio? Mtu anaweza kukosa kukuelewa. Ikaendelea hivyo, siwezi kuondoka. Yule dadangu hataki niondoke. Dadangu alikuwa mvivu kidogo. Mimi amenifanya kama mfanyikazi wake. Nikiamka asubuhi, lakini mimi pia nilikuwa napenda kazi sana. Namfagilia, namuoshea nyumba, nampikia chai, akiamka kila kitu kiko mezani. Siku nyingine usiku, nyumba za Kiswahili. Nikiamka usiku, yule jamaa amekaa kwangu kitandani. Haya maneno nikienda kutembelea wasichana mashule huwa nawaambia the way they happen. You can't imagine. Jamaa amekaa kwa kitanda changu, amevaa kikoi peke yake. Na mimi niko katika usingizi. Nikiamka hivi shemegi yangu amekaa karibu na mimi. Ai. Namsahau jina alikuwa anaitwa nani? Ni miaka mingi sana. So nikamtaja kwa jina kwa sababu alikuwa hajazaa na yule kazini yangu. Ananiambia tulia. Tulia, nataka kulala na wewe hapa kitandani. Kamwambia no, si uko na kitanda chako? Ile room nilikuwa nimelala haina mlango, imefungwa tu curtain. Nikamwambia napiga kelele mimi. Napiga kelele mimi. Sasa unajua sijapiga, lakini sijaanza kupiga kelele. Nasema tu napiga kelele kwa sababu pia naogopa kupiga kelele. Nimejibana kwenye kitanda mwisho kabisa. Na yani navumilia kwa Mkenya. Na yeye sasa yuanza kuleta mikono. Ai, na mimi nilikuwa nimelala na kishingo shingo. Mnajua kishingo shingo? Leso imefungwa kishingo shingo. Yaani amenikosesha raha, nazunguka kitanda kizima, siwezi kupiga kelele, utoto ni mbaya sana. Mwisho akaona huyu jamaa hataki, anaweza kuharibu mazingira. Alitoka pole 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 pole, usingizi na mimi ukaruka. Siwezi tena kulala. Nikaenda chooni, vyooni hivi vya shimo. Nikaenda chooni nikajifungia chooni. Almost 1 hour. 1 hour na chooni cha shimo. Nimesimama tu hivi mpaka asubuhi. Yani sasa alafu nilirudi tena nikatulia pale kitandani. Nafikiri kwa karibu na kucha. Nilipofika asubuhi nilimwaga yule dadangu. Kulikuwa hakuna simu those days. Kamwambia leo sikulala vizuri. Nimeota mamangu amekufa. Dadangu ananiambia usiende, likizo bado, kaa na sisi nini. Nikamwambia hapana, wacha mimi niende lakini nitarudi. So nikatoka pale kama nimevaa tu dress yangu, sikubeba kitu kingine chochote. Zamani nilikuwa lazima utembee na leso, na leso yangu moja nimejifunika huku kichwani kimoja. Nikifika nyumbani nikamwambia dadangu mkubwa, akaniambia we usiwahi kusema maneno kama hayo, usiwahi kumwambia mama we unamjua, utachapwa na hautaruhusiwa tena kwenda kwa relatives. I kept quiet until today. I'm the women rep, ndio naweza kuongea ya maneno, sikufunguka. Unaweza kufikiria vile watoto wa kike wanavyodhulumiwa. Kwa hivyo wanadhulumiwa watoto wetu sana sana sana, na mambo mengi haya hawayasemi. And so many other stories ambazo zililifika ndani ya maisha yangu, nikiangalia hivi naona ai, sasa jamaa fulani jamani, si alikuwa anataka kunifanyia unyama, kumbe hiyo ndio ni dhulma. Watu wengi sana, sitaki kusema uongo, mimi nataka kukua open so that watu waelewe maisha vile yanavyokuwa. Ndio nasema tukue very close na watoto wetu, ndio wao pia waweze kufunguka. Na pia ndugu zangu wa polisi, tusaidieni. Sisi kama wanawake ni jambo la kutia uchungu sana. Wakati tumekuja polisi, saa nyingine police officers pia huwa wanakuwa na yani ni kama wanaona ushahidi haupatikani. Assist us, to guide us. Madam Fatma, saidia hawa watu, ni saa nyingine wanaogopa ku disclose mambo mengine. Kwa vile umekuwa for almost 10 years, umesema 12 years kwa hii kazi, guide them. Na sisi kina mama pia tuseme information ya ukweli kwa vyombo husika ambavyo vinaweza kutusaidia. Mimi nitaendelea kulisema hili neno hapa na kwengine. Tutatembea hii safari, whether there is funding, whether there is no funding, lazima tufanye hii kazi. Na watu wa Kwale, mimi naomba muelewe, Sisi women reps mfuko wetu ni mdogo sana. Kwanza kale kamfuko kangafu tukikisha kapeana tunabaki bila. Ndio maana mnaona hata kutembea kwetu, si mimi peke yangu, nishaenda kutembelea rafiki yangu constituency fulani, county fulani, akazomwa. Anaambiwa we leo ndio umekuja hapa. Lakini watu hawaelewi kutembea ni pesa. Resources zako ni kidogo, lazima utafute marafiki hapa na pale. Sisi pia tunaombaomba. Ndio unaona tulikwenda kumlilia rais, tukamwambia rais tuwezeshe tuweze kutembea hata kama mkutano kamoja kwa constituency. Hii information saa hizi itatembea na watu wengi itaweza kuwafikia.